Tuko kwenye tabia za hatua mpya, tabia za hatua mpya. Tumeona tabia za hatua mpya zina tabia ya kuangaziwa. Tabia hatua mpya Mungu anaiangazia, anaiangazia. Anaiangazia kwa nuru yake. Na lengo la kuiangazia ni ili uweze kupata direction, upate mwelekeo. Nuru ya Mungu ni mwelekeo wetu. Ni kile ambacho tunaenda kuwa, ni kile ambacho Mungu anaenda kufanya pamoja nasi. Na nuru hutokea pale ambapo neno la Mungu limekuja. Nuru hutokea pale ambapo uso wa Mungu umekutazama. Biblia inasema uniangazie nuru za uso wako na kunifadhili. Uso wa Mungu ni nuru kwetu. Haleluya. Na ndio maana alimwambia Musa, uso wangu utaenda pamoja nawe, nao utapata raha. Hakuna namna Mungu akikuelekezea uso utabaki wa kawaida. Mungu atukuzwe. Na tukazungumza juu ya nuru na mafuta, na kwamba hakuna hatua mpya isiyo na mafuta mapya. Kila majira ya Mungu yana mafuta yake. Mafuta yana kazi nyingi kwenye hayo majira. Ni pamoja na kuwezesha aliyojiliwa na majira kuweza kutembea kwenye hayo majira na kushinda vita vya hayo majira. Kila hatua ina vita yake. Na uwezo wa kushinda vita ni pamoja na nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako. Biblia inasema kuzimia siku ya taabu, nguvu ni kidogo. Ukikutana na taabu ukaona umekata tamaa, shida sio taabu unayopitia, shida ni kiwango cha nguvu kinachofanya kazi ndani yako. Kimeshindwa kukabiliana na kile ambacho umekutana nacho. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nikasema wakati wa hatua mpya, tabia nyingine, hatua mpya Mungu anaweza akakusemesha jambo la kisadaka. Bwana anaweza akakusemesha jambo la kisadaka. Na nikakwambia pia hatua mpya inaweza ikakutenga na watu fulani na ikakuunganisha na watu wengine. Haleluya. Unajua watu wakikuzoea sana, wanafika mahali wanaweza wakakukwamisha hata kwenye mambo mengine. Mungu analeta watu wapya. Usishangae ukakutana na watu ambao hukutarajia mwaka huu utakutana nao, lakini ni kwa ajili ya hao kutumika kukusogeza kwenye hatua Mungu anayotaka uende. Unaweza kukutana na watu wapya kibiashara, watu wapya kihuduma, watu wapya katika kazi zako mbalimbali, watu wapya. Hao watu watakuja kwako na mawazo mapya na neema zilizoko juu yao kwa ajili ya kufanikisha lile kusudi la Mungu la hatua mpya kwako. Mheshimu kila mtu atakayesogea karibu na wewe. Wewe nikwambie, kuna mtu ambaye hawezi kusaidia kitu cha kuonekana, lakini ana idea ya Mungu ya kukuvusha. Kuna mtu anaongea naye. Baba mkwe wa Musa hakumpa Musa mali, lakini aliisaidia sana serikali ya Musa. Aliisaidia sana serikali ya Musa. Alimuondolea Musa mahali pa kuchanganyikiwa, akapata ramani ya huduma. Mtu anayekupa kitu kikubwa sana, mojawapo ni mtu anayekupa wazo jipya. Haleluya. Okay. Tuliongea juu ya hilo jambo la kisadaka na tukaona kuna sadaka mbili ambazo mara nyingi sana huwa Mungu anaweza akamwelekeza mtu wakati akimwelekeza kwenye hatua mpya, wakati akimhamisha kumpeleka anakotaka kumpeleka, wakati mtu anapokutana na upya wa jambo mbele yake, wakati mwingine Mungu anaweza akakuelekeza jambo la kisadaka. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliokuwa kwenye mkesha wa Christmas, niliongelea juu ya sadaka ya shukrani na tuliiona neema ya Mungu ikiwa katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi walikuweko mwaka mpya, ibada ya mwaka mpya? Wewe uliyekosa ibada ya mwaka mpya, ulikosa kitu kikubwa sana. Kwa Sasa kitu kikubwa sana. Ndio maana nilikwambia Januari usicheze naye. Kama unajua ukweli hiyo madhabahu ina Mungu, usicheze na Januari. Inaachilia mambo yatakayokupeleka karibia mwaka mzima. Na nikakwambia usicheze na tarehe moja. Tarehe moja ni tarehe ya lango inayofunga siku zote za mwaka. Okay. Leo tutaongea kidogo juu ya sadaka ya mbegu na sababu ya sadaka ya mbegu. Sadaka ya pili ambayo niliongea ni sadaka ya mbegu. Sadaka ya mbegu na sadaka ya shukurani ni sadaka mbili za muhimu sana wakati Mungu anapotaka kukupeleka hatua mpya. Hizi sadaka mbili Mungu anaweza akaongea na wewe. Akaongea na wewe. Na sadaka ya mbegu kule mbele inakuwa kama agano la kwako na Mungu alilofunga na wewe kwa ajili ya yale anayokwenda kufanya na wewe. Na sadaka hii inapokuwa kama agano, inakutenga kimafanikio na watu wengine ambao hawakupata neema hiyo. Haleluya. Sema sadaka ya mbegu inakuwa kama sadaka ya kiagano kwa ajili ya yale yaliyoko mbele yangu. Ni sadaka ya mapatano kati yako na Mungu. Sadaka ya mbegu ni sadaka ya mapatano. Kama ni Mungu ameagiza, inakuwa ni sadaka ya mapatano, kwamba nitendee hivi na mimi naenda kukutendea hivi. Kama ni wewe umetoa tu kwa msukumo, inakuwa ni sadaka yako ya mbegu, lakini ndani hakutakuwa na agano kwa sababu hakuna agano la upande mmoja. Lakini Mungu akiidai, ni kama anaingia agano na wewe, kitu ambacho anaenda kufanya kule mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwamba hiyo sadaka huwa hainyamazi. Ukisoma kitabu cha Zaburi anasema kuna sadaka zimefungwa kwa kamba madhabahuni. Hiyo ni sadaka huwa inamkumbusha Mungu kila wakati kwa ajili ya aliyetoa hiyo sadaka. Hiyo sadaka huwa haiendi kwenye hazina. Inakaa kwenye madhabahu. Elewa, kuna sadaka zinaenda kwenye hazina ya Mungu. Zile zinakuwa ukumbusho. Lakini kuna sadaka zinafungwa kwenye madhabahu ya Mungu. Hizo ni kwa ajili ya kuongea. Zile zinakuwa ukumbusho kwamba kuna mtu mmoja ametoa, ziko huko. Lakini ile iliyoko mbele ya Mungu kila saa ni kama akiiona anakuona wewe, kila saa anakuona wewe. Kila akiangalia ile sadaka anakuona wewe na kile ambacho ile sadaka imebeba. Wewe unaweza ukanyamaza. Sadaka ya mbegu huwa hainyamazi. Salimia mwenzako, mwambie wewe ukinyamaza, sadaka ya mbegu huwa hainyamazi mpaka imezalisha kile ambacho kwa ajili yake imetumwa mbinguni. Unapotoa sadaka ya mbegu ni kama unatuma kwenye udongo wa mbinguni. Ile sadaka inakaa pale mpaka imezaa kile ambacho kwa ajili yake imetumwa. Naomba tufungue kitu sadaka ya mbegu inaachilia. Kwa nini Mungu anaweza akaelekeza sadaka ya mbegu? Ndani ya sadaka ya mbegu kuna nini? Haleluya. Wakorinto wa pili sura ya 9. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 mpaka wa 11. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 mpaka wa 11. Wakati wa hatua mpya Mungu anaweza akakusemesha kutoa sadaka inaitwa mbegu. Kwenye Biblia kuna sadaka tofauti kwa sababu ya matokeo tofauti. Biblia ina maelekezo ya aina tofauti za sadaka, na kila sadaka ukitoa ina mafuta yake.
Usione tunatoa sadaka zaidi ya moja hapa. Hizo sadaka hazifanani. Amen. Amen. Ukisoma Biblia kuna sadaka zinaitwa sadaka za amani. Hiyo ni sadaka ya kutunza mahusiano. Ukiona mahali panataka kuchafuka, ukitoa tu sadaka ya amani, ile sadaka inaenda kuweka upatanisho kati ya hao watu ambao walikuwa hawaelewani. Wewe unaweza ukawatolea hata usipowaambia. Utashangaa ghafla ugomvi umeondoka, hata hawajui kwa nini umeondoka. Sadaka ya amani imeenda kusimama katikati yao. Naongea na mtu mmoja. Na ndio maana ngoja nikwambie, ukitaka kutembea na Mungu vizuri, usisome Agano Jipya peke yake. Haleluya. Kuna vitu Agano la Kale limeainisha, vitu hivyo havijaainishwa kwenye Agano Jipya. Na ndio maana Agano Jipya lilipokuja, Mungu hakutupa Agano la Kale. Biblia ina maagano mawili. Maana yake yote mawili tunatakiwa tutembee nayo. Amen. Umepata hicho kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6 mpaka 11. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni, si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Ile mstari wa 10. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye ataongeza mazao ya haki yenu. Mstari wa 11. Mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukurani kwa kazi yetu. Nataka niongee kwa nini Mungu anaweza akakuelekeza kutoa sadaka ya mbegu wakati ukiendea hatua mpya iliyo mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, Biblia imeweka wazi, imeweka wazi. Kwenye huo mstari wa 8 anasema na Mungu awaweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Sema kazi mojawapo ya sadaka ya mbegu ni kuachilia neema mpya kwa ajili ya matokeo mapya. Ndani ya sadaka ya mbegu kuna kitu kinaitwa neema ya Mungu. Kuna neema ya Mungu. Na nitazungumza na wewe kidogo kuhusu habari za neema ya Mungu iliyoko ndani ya mbegu. Haleluya. Elewa, kila kitu ambacho utakuwa unakuwa hivyo kwa neema ya Mungu. Neema inakupa kila ambacho wengine wanakosa, kila ambacho watu wengine wanatafuta na hawapati, aliyepewa neema huwa anapata. Sasa kazi mojawapo, ngoja tusome kitabu cha Warumi, Warumi 11 mstari wa 7. Tuanzie hapo mstari wa 6. Anasema, lakini ikiwa ni kwa neema, haiwi tena kwa matendo tena. Hapo neema isingekuwa neema. Angalia, imekuwaje basi? Kitu kile ambacho Israeli alikuwa akikitafuta hakukipata, lakini wale waliochaguliwa walikipata, na wengine walitoa uzito. Sema neema.
Inaondoa uzito wa kupata kile ambacho natakiwa kuwa nacho. Ukishaona ugumu, maana yake neema ya kukuwezesha haijafunuliwa. Kazi mojawapo ya neema ni kuondoa ugumu wa kupata, ni kuondoa uzito wa kufanikiwa, ni kufanya mtu mmoja mwenye neema afanikiwe, wakati mwingine yuko hapo hapo anafanya kitu kile kile, lakini kwa sababu neema haijaja kwake anapata uzito wa kufanikiwa. Neema humpeleka mmoja wakati mwingine amekwama. Naongea na mtu nafikiri. Biblia inaweka wazi kwamba neema inamfanya kila ambacho mmoja alipokuwa anatafuta hakupata, ila mwingine anatafuta kitu hicho hicho na anapata. Mwenye neema hupata zaidi ya asiye na neema. Kazi ya sadaka ya mbegu ni kuachilia neema mpya kwa sababu ya kile Mungu anataka uwe. Mungu akikupa neema kwenye huduma, huduma inashuti. Mungu akikupa neema kwenye uchumi, uchumi unashuti. Mungu akikupa neema, eneo lolote likishafunikwa na neema, mabadiliko huanza kutokea. Kazi moja ya neema ni kuleta mabadiliko, ni kuondoa uzito na ugumu uliokuwepo. Sema, kazi ya sadaka ya mbegu ni kufunua neema. Biblia inasema Mungu atawapa neema kwa wingi. Wakina nani? Wale waliotoa mbegu. Na hiyo neema inayotolewa sasa ndiyo inayomwezesha mtu kufikia yale yaliyowekwa mbele yake kwenye hatua mpya ambayo Mungu anataka kumchukua. Kuna vitu utajitahidi, neema ya Mungu itakuwezesha. Neema ni kuwezeshwa kimungu, lakini neema ni kupata kitu usichokistahili. Neema ni kama Mungu anaingia kazini kufanya pamoja na wewe kila ambacho anataka uwe. Kabla neema haijaja unafanya mwenyewe. Neema ikifika unafanya pamoja na Mungu. Naongea na mtu nafikiri. Neema ni Mungu kujifunua na uwezo wake. Ni Mungu kufunua mkono wake juu ya mtu. Mkono wa Mungu ukifunuliwa kwako, utapata vitu kwa urahisi sana. Salimia jirani yako, mwambie unamuelewa mtumishi. Fungua kitabu cha Nehemia. Fungua kitabu cha Nehemia. Mungu akupe neema ya kuelewa yaliyoko mbele yako, mbele yako. Kwa kweli Mungu akupe kuelewa. Usipoelewa unaweza ukapita pagumu sana mwaka huu. Mwaka huu una changamoto zake. Watakaoweza kupita vizuri ni wale watakaoelewa kile Mungu anataka kuwa. Usipojua kile ambacho Mungu anataka uwe, utastruggle sana. Hallelujah. Kitabu hicho cha Nehemia, hiyo sura ya kwanza mstari wa 7 na wa 8. Anasema, tena nikamwambia mfalme, akiona vema nipewe nyaraka kwa maliwali walioko ng'ambo ya mto, ili waniache kupita mpaka nifike Yuda. Nipewe na waraka kwa Asafu mwenye kutunza mwitu wa mfalme, ili anipe miti ya kufanyia boriti kwa malango ya ngome ya nyumba, na kwa ajili ya ukuta wa mji, na kwa nyumba ile niliyoingia mimi. Naye mfalme akanipa kama mkono mwema wa Mungu ulivyokuwa juu yangu. Naye mfalme akafanya nini? Akampa. Lakini kama nini? Kama mkono mwema wa Mungu ulivyokuwa juu yake. Kwa lugha nyingine, sawasawa na mkono mwema wa Mungu ulivyokuwa juu yake.
Kilichomfanya mfalme ampe ni mkono wa Mungu uliokuwa juu ya Nehemia. Neema inaleta mkono wa Mungu juu yako, na ule mkono wa Mungu unakupa kupata vitu kirahisi, kwa wepesi. Ndio maana Biblia inasema wengine walitoa uzito, wengine walipata. Unataka usitembee kwa uzito mwaka huu, ishi kwa neema ya Mungu. Na ili uishi kwa neema ya Mungu, kuna kitu Mungu anaweza akakusukuma kufanya, na Mungu akikupa kufanya, fanya kwa uaminifu. Nacho ni kitu kinaitwa sadaka ya mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na mtu mmoja. Naongea na mtu mmoja. Neema inaleta mkono wa Mungu juu yako. Mkono wa Mungu unaleta mema. Hakuna mema pamoja na Mungu mpaka mkono wa Mungu umenyoshwa. Kuna mahali Biblia inasema mkono wa Mungu sio mfupi hata ushindwe. Maana yake kuna saa Mungu mkono wake upo, lakini anauzuia usifanye. Haiwezekani mkono wa Mungu ukujilie ubaki yule yule. Haiwezekani. Ndio maana nimekwambia kazi ya neema mojawapo ni kusababisha mabadiliko. Mabadiliko maana yake kuna kitu kipya kitazaliwa. Haleluya. Sababu nyingine ya mbegu ni kwamba hakuna mavuno bila mbegu. Salimia mwenzako mwambie hakuna mavuno bila mbegu. Ni ngumu kutarajia kitu ambacho hakina mbegu nyuma yake. Haijawahi tokea mkulima aliyechukua magunia kwenda shambani kabla hajachukua gunia kwenda kupanda. Kabla hujachukua magunia kwenda kuvuna, lazima uwe umelichukua mbegu kwenda kupanda. Na ujasiri wa kwenda shambani kwenda kuvuna ni kwa ajili ya mbegu zilizotangulia kupandwa. Naongea na mtu mmoja. Unapokuwa na mbegu kule kwa Mungu, unakuwa na ujasiri kule kwa Mungu kwamba kuna kitu cha kwenda kuchukua. Kuna mbegu zako zipo, kwa hiyo kuna mavuno yako pia yapo. Haleluya. Lakini kitu kingine ninachotaka uone, Mungu yuko makini na mbegu kuliko chakula. Salimia mwenzako mwambie Mungu yuko makini na mbegu kuliko chakula. Watu wengi wako makini na chakula kuliko mbegu. Lakini Mungu haweki macho kwenye chakula, Mungu anaweka macho kwenye mbegu. Na ndio maana acha kula mbegu. Msalimie mwenzako, najua wewe unakula too much, unakula mpaka mbegu. Kuna watu wanatafuta lakini mbegu hawana tena. Wewe nikwambie, asiye na mbegu Mungu hana cha kufanya naye. Mungu huwa anafanya kazi na mbegu iliyoko mkononi mwa mtu. Ndio maana yule mama mjane alipokuwa amebaki na mbegu, ilibidi Mungu amwaishe mtu wa kwenda kusaidia ile mbegu ili isije ikaliwa, maana angekula mbegu angekufa. Msalimie mwenzako mwambie ukila mbegu umeisha. Kama umefika mahali unaona kabisa unakaribia kugusa mtaji, jinyime. Uwe na discipline. Haya, ngoja turudi hapo. Salimia mwenzako mwambie Mungu anakupa neema. Ngoja tusome mstari wa 8 kidogo tena, alafu tuende mstari mwingine. Unahitaji neema ya Mungu mwaka huu? Ukiona unataka kusinzia, maana yake shetani anataka kukunyang'anya kitu ambacho Mungu anataka ukisikie. Anataka akunyang'anye formula. Jamani, hicho ni kiti sio kitanda, si unaelewa? Ukiona umelala maana yake umetembelewa. Je, kuona mtu analala akiwa amekaa kwenye kiti?
Halo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwenye mstari wa 8, na Mungu aweza kuwajalia kila neema kwa wingi, akaweka koma, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote. Umeona hilo neno? Kazi ya neema ni kwa nini? Ni kuleta riziki za kila namna, mafanikio ya kila namna. Unajua unapoomba ukisema Baba utupe leo riziki zetu, unapozungumza juu ya riziki, Mungu haangalii tu chakula, anaangalia maisha yako yote ya kila namna, kila namna. Riziki ni mahitaji yoyote ya mwanadamu yamefungwa kwenye package moja, yanaitwa riziki. Naongea na mtu mmoja. Kazi ya neema ni kukupa riziki zako za kila namna. Neema inasimamia riziki zako, inasimamia mahitaji yako kule kwa Mungu, kuhakikisha kwamba unapata hiyo riziki au hizo riziki za kila namna, sio siku moja, siku zote. Wewe nikwambie, ukiona umekwama, neema imekuacha. Muda neema ipo, riziki zipo siku zote. Kila siku kuna riziki, kuna riziki. Kila siku Mungu analeta riziki. Riziki kwa Mungu ni kila siku. Lakini riziki huwezi kuitenganisha na neema. Neema ni mama wa riziki. Ukipoteza mama, umepoteza pia na kupata mtoto. Hivi kuna mtu naongea naye. Ngoja nikwambie, hakuna kitu kinazaliwa bila mzazi. Chochote kinachoongezeka kina mzazi. Naongea na mtu mmoja. Na ndio maana ili dunia iongezeke, Mungu aliweka mbegu kwa kila kitu. Kwa wanyama aliweka mbegu, kwa mimea akaweka mbegu, kila kitu kikapewa mbegu ili kijiongeze. Na mbegu ya riziki, hiyo mbegu inaitwa neema. Neema ni mbegu ya riziki kutokea. Ukipoteza neema, unapoteza pia na riziki. Mwambie mwenzako, mwambie ukiona una riziki maana yake una neema. Gusa bega lako, unajua hajijui. Mwambie ukiona una riziki, mwambie neema imekutoroka. Kwa hiyo cha kutafuta sio riziki kwanza, cha kutafuta ni neema irudi. Neema ikirudi, riziki zinarudi. Adui haondoi riziki, adui anaondoa neema. Na Mungu haleti riziki, Mungu analeta neema. Neema ikishakuja, mkono wa Mungu uko juu yako kukupa kila ambacho Mungu anataka uwe nacho. Na utapata kwa uzito. Wengine watatiwa uzito, wewe unapata wepesi. Mpendo, sio mwaka wako wa kawaida. Ukitaka kujua sio mwaka wako wa kawaida, angalia Mungu anaongea nini. Formula ndio inayokuonyesha nini kinaenda kutokea. Haleluya. Hivi wangapi mwaka huu wamepita kwa wepesi? Nipungie tu. Wale ambao mwaka huu kwa kweli wamemwona Mungu na wana ushuhuda kwamba pamoja na changamoto za dunia, lakini mimi sijaona ugumu sana, nimemwona Mungu. Unajua kwa nini? Mungu aliongea na sisi mwaka jana juu ya formula, mwaka juzi juu ya formula ya mwaka jana. Na wale ambao waliweza angalau kuchukua sehemu kidogo, hakuna mahali wamekwama. Wewe nikwambie ukweli, mwaka huu Mungu amenifanyia vitu kuliko miaka mingine. Ni mwaka huu watu wanalia, ni mwaka huu watu wengine wanavuna. Wakati wengine wana uzito wa kupata, waliofunikwa na neema wao huwa wanapeta tu, wanapeta tu. Mwambie mwenzako ukitaka kupeta, mwambie tembelea neema ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Urahisi wa kufanikiwa ni neema unayotembelea. Wewe nikwambie, kuna saa ujanja unaondoka. Hivi ngoja nikuulize, unaposikia uchumi wa dunia umeanguka, elewa vichwa ni vile vile, pesa ni zile zile. Nini kinaondoka? Sema kuna neema Mungu anapunguza. Mungu akikupunguza neema duniani, uchumi wa dunia unaanguka.
Unajua watu wengi wanafikiri kupata ni ujanja. Hata kama ni wazungu sio ujanja, ni neema tu imeruhusiwa iwe juu yao iwasaidie ili waweze kufanya vitu vitakavyofanya dunia ya Bwana ipendeze. Na ukitaka kujua Mungu ni master, akiondoa mkono hakuna majawabu. Angalia corona ilivyowatesa wazungu, angalia huko Afrika Mungu ametuneemesha tu tunapeta. Na hao walitabiri kwamba Afrika ndo mizoga itaokotwa barabarani. Hawajui mkono wa Mungu. Sisi mpaka tumeshasahau corona kama ipo, lakini corona ipo. Ukiona haiko Tanzania sio kwamba imeondoka duniani. Lakini kuna wingu la neema limeifunika Tanzania, alafu likaikumbatia likaitenga Tanzania. Sema neema inaondoa uzito. Kile wengine wanakosa, mwenye neema anaishi katika hicho. Hivi unaiona kesho yako ikiwa imebebwa na neema ya Bwana? Unaona mwaka huu neema ya Mungu ikiwa inakuvusha mahali ambapo hujawahi kuvuka. Mwaka huu utavuka mahala ambapo hujawahi kuvuka. Andika hayo maneno, yatakuwa amina kwako. Mwaka huu ni mwaka wa kuvuka mahali hujawahi vuka. Huduma yako itavuka, uchumi utavuka, kiroho utavuka, maana neema imeachiliwa juu yako. Neema ya kukupa riziki za kila namna iko juu yako, iko juu yako. Hautaenda kwa ugumu. Wengine wataenda kwa uzito. Utasikia watu wakisema jamani hali ni mbaya, jamani hali ni mbaya. Wewe utasema jamani hali ni mbaya wapi? Mbona mimi mambo yanateleza tu. Hujui mkono wa Bwana uko juu yako kama ulivyokuwa juu ya Nehemia. Mkono wa Bwana unakupeleka kama ulivyompeleka Nehemia. Ambavyo wengine wanakosa wewe unapata. Lakini siri imefichwa kwenye mbegu. Ndio maana Mungu akitaka kufanya vitu kwa wepesi atakusukuma kutoa kitu kinaitwa mbegu. Saa nyingine anaweza asikwambie ni mbegu, utasikia tu msukumo wa kutoa. Kumbe Mungu yeye ni kama kule kwenye moyo wake anasema toa, kwenye mkono wangu ni mbegu. Hata kama hajakusemesha, lakini kwenye mkono wa Mungu ikifika inakuwa ni mbegu yako ya kufungulia neema yako. Neema yako. Sema riziki za kila namna zimetunzwa kwenye neema, na neema imetunzwa kwenye mbegu. Haleluya. Nimeongea na mtu mmoja. Tunakuwa na riziki siku zote. Mimi nikwambie ukweli usiojua. Kwa Mungu hakunaga kitu kinachoitwa kuporomoka kwa uchumi. Kwa Mungu hamnaga. Hamjanielewa kitu nimeongea. Msalimie mwenzako mwambie Mungu yuko siku zote na ana baraka siku zote na wale walio kwake. Ndio maana Biblia inasema Mungu anawapenda wale wampendao na wamtafutao kwa bidii watamuona. Anasema utajiri na heshima viko kwangu, utajiri udumuo na haki pia. Anasema napita katika mapito ya haki na katika mapito ya hukumu na katika njia za haki, niwaridhishe mali wale wanipendao. Mali za Mungu ni za kudumu. Hakuna kusema uchumi umeshuka. Kwako hautashuka, kwa wengine utashuka, isipokuwa kwako utapanda. Sema nitakuwa na riziki siku zote. Siku zote wewe una riziki siku zote. Haleluya. Ukiona mtu anayetembea na Mungu ameporomoka, kuna mahali amekosea formula. Lazima formula hiyo imekosewa. Lakini kama formula imezingatiwa, nataka nikwambie kile Mungu alichosema ni mwaminifu sana, na Mungu uliangalia sana neno lake kama formula ili apate kulisimamia na kulitimiza kwa mtu wake.
Mwambie mwenzako ni mwaka wangu wa kushine. Yaani kama jamaa alikupausha mwaka jana, mwaka huu amechelewa. Sema mwaka huu amechelewa. Kama alikupausha mwaka jana, maisha yakakupiga mwaka jana. Sasa hebu anza kusahau mwaka jana, usitembee na akili ya mwaka jana, usitembelee na mateso ya mwaka jana, usitembelee na kupoteza mwaka jana. Mwaka jana ulipoteza, mwaka huu ni mwaka wa kupata. Sema amina. Huu sio mwaka wa kupoteza, ni mwaka wa kukusanya. Tunaenda kukusanya pamoja na Bwana. Sema naenda kukusanya pamoja na Bwana. Iko neema juu yako. Ora babesa. Oriati. Iko neema juu yako. Amen. Okay, kanuni ya mbegu inayomgusa Mungu lazima ikuguse wewe. Nasemaje? Kanuni ya mbegu inayomgusa Mungu lazima iwe imekugusa wewe. Usitoe kitu kwa Mungu ambacho hakijakugusa wewe mwenyewe. Fanya kitu kinachokufanya ujisikie kuna kitu kimetoka. Chochote ambacho hakijakugusa wewe hakiwezi kumgusa Mungu. Unajua unatoa mpaka unasikia huku moyoni umeguswa kwamba kweli kweli. Elewa hiyo ikifika kwa Mungu na yeye Mungu anasema hivyo hivyo, kweli mwanangu, kweli. Haleluya. Kanuni ya mbegu inayomgusa Mungu. Kanuni ya mbegu inayomgusa Mungu. Kitabu kile cha Zaburi 126 mstari wa 5 na wa 6. Liko wingu la neema juu yetu la kutusaidia mwaka huu. Haleluya. Na ndio maana kuna mahali Biblia inasema usitegemee akili zako, mtumaini Mungu naye atafanya. Pamoja na wingi wa elimu ulionayo, acha Mungu akae kazini. Mahali elimu inashindwa, acha Mungu apite pamoja na wewe. Haleluya. Kuna mahali madarasa yanafika mwisho, tuna Mungu asiyefika mwisho. Amen. Haleluya. Salimia mwenzako, mwambie unaionaje kesho yako? Unajua lazima uwe umeanza kuchora ramani ya kesho, kiasi ambacho unaweza ukaielezea kwa mtu yoyote atakaye kuuliza swali kuhusu kesho yako. Na lengo la formula ni kukutengenezea ramani inayokupa ujasiri na imani yako kuwa thabiti mahali unapopaelekea. Amen. Haleluya. Mwaka huu ishi kwa ujasiri bila kujali mazingira utakayokutana nayo. Mwanzoni unaweza kukutana na changamoto. Changamoto sio kwamba hutaenda. Israeli kabla hawajafika Kanaani walikutana na changamoto za jangwa, changamoto za bahari ya Shamu. Lakini haikumaanisha kwamba Kanaani haipo. Salimia mwenzako mwambie changamoto haimaanishi kwamba baraka hazipo. Haleluya. Usije ukapoteza Kanaani kwa sababu ya changamoto. Changamoto fanya kuwa daraja la kupandia. Geuza changamoto kuwa ngazi. Amen. Haleluya. Kitu ambacho nitakusii, usikubali akili yako ikupe taarifa ya kinyume hata siku moja. Kila akili yako inaongea ndio maisha yako. Kataa wazo negative. Kila saa geuza wazo lako liwe positive kulingana na neno la Mungu. Kila saa likitaka kukuondoa lirudishe, nisema no, Mungu amesema hivi. Hiyo inaitwa kuwa thabiti katika imani. Biblia inasema mpingeni shetani mkiwa thabiti katika imani.
Uthabiti wa imani maana yake kusimama kwenye kila ambacho Mungu ameongea, hata kama adui anataka kukutwist, kukuondoa, unasema Mungu amesema nitafanikiwa. Shetani haijalishi umepanga nini mbele yangu, neno la Mungu ni amina. Mungu atanifanikisha na atanifikisha pale aliposema nitafika. Baada ya muda kile kiunzi huwa unakivuka, unaingia kwenye destiny. Mwambie mwenzako destiny yako imeshaandaliwa. Mwambie usiondoke kwenye focus. Usiondoe uso wako kwenye kile Mungu ameongea kwa ajili ya mwaka huu. Ni hatua mpya, ni hatua mpya. Imejumlishwa na neema ya Mungu na mkono wa Mungu juu yako. Chochote utakachokutana nacho tu sema tu ni neema, ni hatua mpya, neema mpya, mkono wa Mungu uko juu yangu. Nakwambia niendelea kusemesha hicho kitu. Unaposemesha hicho kitu imani yako inapanda. Baada ya muda utajua saa ngapi umevuka huko ng'ambo nyingine na unaona kabisa mambo yameenda. Msalimie mwenzako mwambie kata katu katu wazo la kinyume na kila ambacho Mungu ameshaongea kwa ajili yako. Unajua mpaka Daudi aseme sitakufa sitaishi, maana yake alikuwa anashindana na mawazo ya aina mbili. Liko wazo nakwambia unaenda kufa, na yeye anasema sitakufa bali nitaishi. Unaenda kufa, akasema sifi. Unataka ukatae mawazo ya kinyume, unanyosha mawazo yako kwa neno la Bwana. Na ndio maana neno la Kristo likae ndani yetu kwa wingi katika hekima yote, ili tusaidie kunyoosha mawazo yetu. Mawazo yetu yasipinde pinde kupitia vitu ambavyo tunakutana navyo. Wazo likitaka kupinda, neno la Mungu linanyoosha. Ishi kwa neno la Mungu, acha kuishi kwa mazingira. Sauti ya mazingira haiwezi kuzidi sauti ya Mungu. Halo? Jamani, naongea na mtu. Anasema kwenye Zaburi ya 126 mstari wa 5 mpaka wa 6, wapandao kwa machozi, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Msalimie mwenzako mwambie hakuna kelele bila mavuno. Na ili mavuno yawepo lazima mbegu ziwepo. Haleluya. Ili uwe na kelele lazima uwe na kitu na jamani, hakuna vigelegele. Ukisikia vigelegele vimepigwa na wamama mahali, iwe hauko hapo, iwe upo, kuna jambo. Na sio jambo la kawaida, kuna jambo ambalo limetekenya mioyo yao mpaka likageuza kuwa vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Msalimie mwenzako mwambie hakuna kelele za shangwe mpaka kuwe na jambo linalofurahisha. Na nataka nikwambie ukweli, kila mtu furaha yake ni mavuno. Unapofikia jambo fulani unalolitarajia, furaha iko automatic. Anasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha achukuapo miganda yake. Bwana asipoujenga mji, wajengao wafanya kazi bure. Msalime mwenzako mwambie Mungu asipokuwa kazini, walioko kazini wafanya kazi bure. Nachotaka nikuhamasishe, fanya kazi na Bwana. Amen. Aijengaye nyumba asipoijenga Bwana afanya kazi bure. Maana yake lazima tujenge na Bwana. Lazima tujenge uchumi wetu na Bwana. Lazima tujenge huduma na Bwana. Lazima kila kitu unachofanya Bwana awepo. Uwepo wa Mungu ni wa muhimu sana kwenye chochote tunachofanya. Lazima uwepo wa Mungu huo umetokea kwanza kabla hatujafanya chochote. Vinginevyo kabla ya uwepo wa Mungu kile unachofanya kinaweza kikawa bure. Na uwepo wa Mungu unaletwa na nini? Mojawapo ni mbegu. Kazi ya mbegu nimekwambia ni kuleta mkono wa Mungu, ni kuleta neema. Lakini anazungumza juu ya aina ya mbegu. Anasema apandaye kwa machozi. Lazima hicho kitu unachotoa usikie kuna kitu kimetoka. Msalimie mwenzako mwambie kabla kitu hakijakugusa wewe, mwambie hakijamgusa Mungu pia.
Mbegu hatupandi ili mradi. Mbegu huwa inachaguliwa katikati ya mbegu zingine. Ndio maana kuna watu wana magunia ya mahindi nyumbani, saa ya kupanda wanaenda dukani kununua mahindi ya kupanda. Kwa nini usichukue yale ya nyumbani kwako ukayapeleka shambani? Hayana ubora wa kutosha kulingana na matarajio ya mavuno yako. Kuna watu wameshavuna mahindi yapo, lakini saa wanaenda kupanda, wanaenda kununua mahindi yale ambayo ni ya ubora. Achoti tu yale magunia yake akapeleka tena shambani. Inabidi akatafute mbegu iliyo bora, maana anajua ubora wa mbegu ndio ubora wa mavuno. Unapoanza kupanda mbegu, usipande ili mradi, panda kwa thamani yake. Naongea na mtu. Haleluya. Mungu asifiwe. Kupanda kwa machozi umaanisha fanya maombi juu ya kitu unachofanya. Usitoe sadaka ya mbegu bila kuiombea. Mimi sadaka ya mbegu nimekaa nayo kwenye maombi, nafikiri leo ndio nitaitoa. Nimekaa nayo kwenye maombi nikiiatamia, nikiisemesha juu ya mwaka huu kwamba mbegu na kupanda kwenye udongo wa Mungu. Mwaka huu sitaki kustruggle. Iwe ni kihuduma sitaki, iwe ni kiuchumi sitaki. Sasa mwenzako mwambie mimi na wewe hatutafanana. Inategemea ni nani amepanda. Haleluya. Si unajua wakati wengine wakipanda wewe umekunja mikono, wakati wakivuna na wewe utakunja mikono hivyo hivyo. Haleluya. Kupanda kwa machozi maana yake kuiombea mbegu yako. Kinachofanya kitu kiwe sadaka, ngoja nikwambie, kinachofanya kitu kiwe sadaka, hii maiki ni maiki ya kawaida kabisa kabisa, hii si imetolewa hapo dukani, lakini hii maiki mtu akiitoa dukani kwa lengo la kuipeleka kanisani kama sadaka, hii maiki inageuka kutoka kwa maiki ya kawaida kuwa sadaka mbele za Bwana. Ni maiki ile ile. Kinachofanya kitu kiwe sadaka, moja ni aina ya moyo, moyo unaotoa. Jambo la pili, imani inayotoa. Jambo la tatu, maombi yanayoombwa. Vitu vitatu hugeuza kitu kuwa sadaka. Na ndio maana hakuna sadaka isiyoombewa. Ukitoa sadaka hapa mbele zinaombewa, sio formula. Ili sadaka iwe sadaka lazima hivyo vitu viwepo. Wapendwa wangu, ninaongea na mtu mmoja. Naongea na mtu mmoja. Haleluya. Okay. Ngoja nikupe picha kidogo ya haya mambo matatu. Kitabu kile cha Kutoka. Kutoka, moyo unaotoa unageuza kile kinachotolewa kuwa sadaka. Wewe unaweza ukafikiri umetoa sadaka, kumbe umetoa mchango. Naomba kanisani usitoe mchango, kanisani toa sadaka. Hata kama itaitishwa kama mchango, wewe kwenye moyo wako sio mchango, kwenye moyo wako ni sadaka. Kinachogeuza kitu kuwa sadaka, elewa pesa hiyo ukienda nayo saa hiyo hapo mfukoni, ukaipeleka dukani, inakuwa hayo sadaka, inakuwa malipo kwa bidhaa unayotaka. Hiyo hiyo ukija nayo kanisani ni pesa ile ile, ukiitoa hapa inaitwa sadaka. Kwa nini hapa itwe malipo na hapa itwe sadaka? Sio kwa sababu iko kwenye nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani Kornelio alikuwa kwenye nyumba ya Mungu wakati akitoa sadaka? Alikuwa haendi kanisani. Lakini Biblia inasema sadaka zake zilifanyika ukumbusho mbinguni. Nini kilifanya kuwa sadaka wakati alikuwa hatoi kanisani? Halo. Vitu vitatu hufanya kitu kuwa sadaka, vitu vitatu. Kimojawapo kikifanyika kinageuza kitu kuwa sadaka. Aina ya moyo unaotoa. Mungu hapokei sadaka za kila mtu.
Kinachomsukuma Mungu kuja kupokea sadaka si uthamani wa sadaka, ni aina ya moyo unaotoa sadaka. Si unajua Mungu ana shida na vitu. Dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ngoja nikwambie, Mungu anaishi kwenye mbingu yenye standard kuliko kitu chochote huku duniani. Hakuna kitu cha kumpa Mungu huku duniani tumtishie kwamba tumempa kitu cha maana sana kuliko mbingu aliyokaa. Kule sakafu ni dhahabu, huku sakafu ni uvumbi, huku udongo ndo tunakanyaga. Mungu akanyagi udongo kule mbinguni. Sasa huyo ndo utampa nini ili aone kwamba umempa kitu? Kuna mtu ninaongea naye. Na saa nyingine hata anakubembeleza, nipe tu hiyo 10,000, nipe tu hiyo 10,000. Mungu, dunia na vyote vijazavyo ni mali yake, amezungukwa na malaika na makerubi na maserafi. Ana mbingu tatu, ana mbingu ya kwanza akahama, akaja mbingu ya pili akahama, amehamia mbingu ya tatu na atarajia kuhamia mbingu ya nne. Huyo ndio umpelekee 10,000 alafu ashangae. Si unajua kuna mbingu mpya bado inatarajiwa. Maana yake Mungu ameshaumba mbingu ya nne. Hujasoma Biblia? Nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Kila Mungu akifanya mabadiliko huku, anafanyaga mabadiliko na kule kwake. Msalimie jirani yako, mwambie hakuna kitu Mungu anataka kwako kwa sababu ana uhitaji. Mungu chochote anachotaka kwako ni kwa ajili ya kujenga urafiki na wewe. Na cha pili ni kwa ajili ya kufanya kila anachotaka kukufanyia. Ni kwa ajili ya kuachilia neema. Amen. Mina jamani, ninaongea na mtu mmoja Kutoka 25, na naomba niwakimbize haraka maana muda umeshaenda. Msalimie wenzako, mwambie Mungu apokee sadaka za watu wote. Mwambie sadaka zingine zikifika madhabahuni zinakuwaga michango. Wengine wanatoa sadaka huku wananungunika. Ikifika hapa ni mchango. Ukishaona tu moyo ndani unapata shida kwenda kutoa, kaa na sadaka yako kwenye kiti. Rudi na hiyo pesa nyumbani, kaifanye kuwa chakula cha watoto. Maana ukitoa hapa itakuwa mchango. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja tusome kwenye kitabu cha Kutoka. Vitu vinavyofanya kitu kiwe sadaka. Vitu vitatu vinavyofanya kitu kiwe sadaka. Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda. Hiyo ndio sifa ya kwanza. Mtatoa kwake sadaka yangu. Kila mtu ambaye moyo wake wampa kufanya nini? Kupenda. Kwa hiyo unaweza ukaona kitu Mungu anachofuata sio sadaka, ni moyo. Na moyo lazima uwe umependa hicho kitu. Na ndio maana hata siku moja usitoe sadaka kwa lazima. Toa sadaka wakati moyo umeiachilia ile sadaka na unasikia furaha ya kuifanya. Unapofurahia kile unatoa, ile furaha ya moyo inafanya kile kitu kiwe sadaka mbele za Bwana. Toa kwa moyo wa ukunjufu, Biblia inasema. Haleluya. Kwenye Wakorinto pale tuliposoma 9, Korinto wa pili 9:7, anasema Bwana hufurahia yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu, sio kwa huzuni wala sio kwa lazima. Hakunaga kulazimishwa sadaka. Haleluya. Ukishalazimishwa kutoa sadaka, ukitoa haiwi sadaka, inakuwa mchango. Kila saa furahia kutoa sadaka. Msalimie mwenzako, mwambie kila wakati furahia kutoa sadaka. Anasema watu hawa ndio utakaochukua sadaka yangu. Maana yake ni sadaka ya Mungu. Lakini Mungu hachukui kwa kila mtu, ila watu ambao moyo wao wampa kupenda. Jambo la pili ni kutoa kwa imani. Waibrania 11:4. Ili kile mtu atoacho kigeuke kuwa sadaka, kuna mambo matatu ya msingi. Na haya mambo matatu ndio yanayomconnect mtu na Mungu. Yanaleta uwepo wa Mungu kwenye ile sadaka anayotoa.
Yanafanya Mungu kupokea kinachotolewa na Mungu kufurahia kinachotolewa. Haleluya. Anasema kwa maana kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake. Na kwa hiyo japokuwa amekufa angali akinena. Amekufa lakini angali akifanya nini? Msalimie jirani yako, mwambie sadaka aliyotoa mtu hata kama yeye haipo angali ataendelea kunena. Ngoja nikwambie kitu, sadaka haifagi hata kama aliyetoa sadaka amekufa. Ndio maana kuna watu wanateswa na sadaka za miungu iliyotumikiwa na wazazi wao. Wao saa hii hawajawahi toa sadaka kabisa kwenye hizo madhabahu, lakini ile madhabahu ilikula sadaka ambayo inatesa vizazi vilivyoko sasa. Sadaka ikishatolewa yenyewe hubaki ikinena. Hata kama yule aliyetoa sadaka amekufa, bado sadaka inabaki na sauti. Naongea na mtu mmoja. Lakini nachotaka uone hapo, Biblia inasema kwa imani Habili akamtolea Mungu dhabihu iliyo bora. Ukitaka kujua mtu ametoa kwa imani, angalia ubora wa kitu anachotoa. Unajua imani inakuambia saa hii umesimama mbele za Bwana, unampa Bwana. Ngoja nikwambie, huwezi kwenda kwa mheshimiwa rais wetu Magufuli ukampelekea kitu cha kawaida. Unapojua kwamba nimesimama mbele za nani, utasimama na kitu kinachomheshimisha yule unayempelekea. Huwezi simama mbele za Mungu na kitu cha kawaida. Kama una cha thamani, utatoa cha thamani, kile ambacho sio cha thamani ndio utakiacha. Ubora wa sadaka huashiria imani iliyotoa sadaka. Wewe nikwambie, wote walitoa sadaka. Abili alitoa sadaka, Kaini alitoa sadaka. Kilichofanya mmoja akawa na haki kuliko mwingine ni ubora wa sadaka. Na kilichofanya ubora wa sadaka, alitoa kwa imani. Jambo la pili, kutoa kwa imani. Imani inatoa ikitarajia. Unapotoa mbegu lazima utoe ukiwa na matarajio kwamba nimepanda na kuna wakati nitaenda kuvuna. Msalimie jirani yako, mwambie toa kwa matarajio. Jambo la tatu unalofanya sadaka, kitu kiwe sadaka, ni maombi yaliyohusika kwenye hicho kitu. Na ndio maana usipokee sadaka ya watu bila kuiombea. Mtu yeyote akikwambia hii ni sadaka yangu kwa Bwana, iwe ni mbele yake, iwe ni ukiwa peke yako, lazima uitaje kwa Bwana. Kuna utukufu unaouachilia saa ukiombea sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 7. Kinacholeta uwepo wa Mungu kwenye sadaka, mojawapo ni maombi. Mojawapo ni maombi. Maombi. Na ndio maana pia muombea sadaka anamata sana. Unajua sio kila mtu anaweza akaiombea sadaka. Salimia jirani yako, mwambie unamuelewa mtumishi. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 7. Maana Mungu alitenga makuhani ili wawe ndio wasimamizi wa sadaka. Maana Mungu aliwapa kibali maalum mbele zake kunena kwa ajili ya watu. Anasema basi Sulemani alipokwisha kuomba maombi hayo, moto ukashuka kutoka mbinguni ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na dhabihu. Utukufu wa Bwana ukaijaza nyumba. Ilikuweko sadaka, lakini yalihitajika maombi. Kilicholeta moto sio sadaka, kilicholeta moto ni maombi kwa ajili ya sadaka. Ninaongea na mtu mmoja. Sadaka zilitolewa madhabahuni, Lakini zilikuwa zinahitaji maombi ili Mungu ahusiane nazo. Kabla ya maombi bado sadaka zilikuwepo, lakini Mungu hakuja. Sulemani alipoanza kuziombea zile sadaka, Mungu akaja kama Mungu moto ulao. Moto ukashuka pale ukalamba zile sadaka. Kwa hiyo unaona sadaka na maombi. Ili kitu kiwe sadaka lazima kikabidhiwe kwa Mungu kwa njia ya maombi. Amen. Na uwepo wa Mungu unaanza kuhusika na sadaka na mwenye sadaka wakati maombi yakifanyika. Kufanya maombi ni kutuma uwepo wa Mungu kwa yule aliyetoa sadaka na ni kuruhusu uwepo wa Mungu kwenye ile sadaka. Nimeongea na mtu mmoja. Nimeongea na mtu mmoja. Sema kutoa kwa machozi. Mojawapo ni lazima kuiombea sadaka. Na maombi ya kuiombea sadaka, hebu usiombee sadaka kwa kulipua, ombea sadaka kwa kumaanisha. Kitu cha mwisho, sadaka kutoa kwa machozi humaanisha kutoa kitu cha gharama unachosikia kwamba kuna kitu kimekutoka. Tunazungumza juu ya kupanda kwa machozi na kuvuna kwa kelele za furaha. Kabla ya kelele za furaha kuna mbegu za kupanda, lakini sio kila mbegu inaweza ikamgusa Mungu. Mbegu inayomgusa Mungu lazima iwe imemgusa moyo yule anayetoa, na sio kumgusa moyo kwa namna ya kawaida, mgusa moyo kwa namna kwamba anasikia kabisa mpaka na kama maumivu fulani kwamba kuna kitu kimetoka. Siku moja Mungu aliponiambia ninataka nyumba yako, ndio nyumba pekee nilikuwa nayo. Unajua ukiona Mungu anakusemesha vitu saa nyingine ni kama anataka kutembea tu na wewe. Mungu hana shida ya vitu. Ikiwa madhabahuni hivi akaniambia ile nyumba yenu naitaka. Ndio nimeoa tu. Sasa siwezi kwenda kumwambia mke wangu tubagaini pale mbele ya madhabahu kwamba tunataka kutoa nyumba. Nilitoa kama Ibrahim kwamba nitatoa nitakachokwenda kuwa nyumbani Mungu anajua. Nikaandika kikaratasi nikaweka kwenye chombo cha sadaka kwamba Mungu tumekupa nyumba. Nikaenda nikamwambia mke wangu ile nyumba yetu sio ya kwetu tena ni ya Bwana. Mke wangu ni mzuri sana, akaniambia jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada tu ya hapo Mungu akafungua mlango. Wewe acha ninyamaze. Mungu ni mzuri wewe. Unaweza ukafanya cha kawaida, Mungu hatafanya cha kawaida. Mungu amenipa nyumba zaidi ya moja kwa sababu tu ya ile nyumba niliyotoaga nyakati zile. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Mtazame jirani yako mwambie Mungu akitaka mbegu achilia. Na wakati akitaka kuniambia ni mbegu. Siku nyingine ndio hiyo tu ninayo hiyo gari. Ghafla ikaitishwa madhabahuni. Nikamwambia Mungu na hii tunapeleka. Narudi kwenye ice. Mpendwa, ukiona nabadilisha gari ni mbegu ilitema. Ngoja niwaulize swali. Nyie ni wanangu. Tulishawahi kufanya harambee ya kumnunulia mchungaji gari? Haya magari nayotembelea yametoka wapi? Wewe ishi kwa mbegu wewe, utaishi kwa raha sana. Mwambie mwenzako ishi kwa mbegu, utaishi kwa raha sana. Mbegu inakupa favor. Vitu vinakuja kwako kwa favor. Mungu anafungulia milango ya favor. Na juzi akaniambia, magari unayotembelea sasa sitaki tena. Alafu alipoona sielewa akanitumia mtu. Wakaja watu wawili akasema Mungu ameniambia hivi, hayo magari unayotembelea sasa basi. Mimi sasa nisemesha, nikajua basi Mungu yuko kazini hapa. Saa yoyote atafyatua lingine. Bwana Yesu asifiwe. Na wala sina haja ya kukusanya hela za kwenda kutafuta gari. Maana wasikusanyage hela za kutafuta gari. Mwenye magari analeti. Dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Na sio lazima lipite kwa msharika wa kanisani. Mungu ni bilionea, ana dunia nzima ni ya kwake. Anaweza akatumia mtu mweusi, anaweza akatumia mtu mweupe, anaweza akatumia yoyote, Awe ameokoka hajaokoka, ili mradi atimize mapenzi yake, atafanya. Ndio maana Mungu akikwambia naenda kukubariki, wewe acha kuwaza baraka zitapitia wapi. Vinginevyo utachelewa kama yule waziri aliyekuwa ameambiwa na Elisha, kesho saa kama hii unga mzuri utauzwa Samaria. Akachanganyikiwa, unga mzuri utakutoka wapi? Mungu akifungua madirisha huko akamwaga magunia, itawezekana? Wewe Mungu ajumlishi na akili yako wewe. Mungu ana akili kubwa kuliko ya kwako. Hebu nipungie mkono kama nimeongea na mtu mmoja. Msalimie mwenzako, mwambie acha kumjumlishia Mungu kwenye akili yako. Mwambie Mungu ana akili kubwa kuliko hiyo ya kwako. Ndio maana akishasema wewe ishi kwa imani, usiishi kwa akili, ishi kwa imani. Jua tu hata kama akili haina matunda, lakini najua kinaenda kutokea. Kitatokea wapi Mungu ajua, lakini kitaenda kutokea. Sayansi inakataa bibi kuzaa. Wakati sayansi imekataa, Sara alizaa akiwa bibi. Siku zake za kawaida za wanawake zilikuwa zimeshakata. Hakuna dalili hata akienda kupimwa hospitali, hakuna dalili hata tone kwamba atazaa mtoto. Lakini Mungu hutoa kitu pale ambapo hamna kitu, ili jina lake litukuzwe. Sema amina. Mungu hutoa kitu pale ambapo wanadamu wameshindwa kutoa kitu. Ndio maana usipate kizunguzungu. Wewe isikie sauti ya Mungu, usisikie sauti ya Mungu. Endelea kunena kwa lugha ukimshukuru Bwana. Mwambie Bwana asante, maana kile ulichonena kitatimia. Mwambie tu Bwana, angaza mawazo yangu nijue hiyo njia iko wapi. Bwana atakuonyesha njia. Nimeongea na mtu mmoja. Halo. Salimia jirani yako, mwambie uko sawa. Mwambie unaiona neema mbele yako. Mwambie wewe sio wa kawaida. Haleluya. Inawezekana umekuwa kama Sara, miaka imekata tu hamna kitu inaenda. Imekata miaka hamna kitu inaenda. Mungu saa nyingine anajitukuzaga pale mwishoni. Hata kama miaka imekata na unaona kama umri ndio unataka kukusindikiza sasa, karibia unaenda, wewe utakufa kabla hujapata kile Bwana amekuandalia. Kabla ya umri wako kukatika, Mungu atakufanyia jambo. Sema, kabla ya umri wangu kukatika, Mungu atanifanyia jambo. Amen. Unaona kupambazuka eh? Msalimie mwenzako, mwambie unaona asubuhi yako. Mwambie nyota ya asubuhi iko kazini. Amen. Msalimie jirani yako, mwambie hivi unaiona kesho yako. Mwambie unaona jua la haki likikuzukia lenye kuponya katika mbawa zake. Mwambie uchumi wako unaenda kuponyeka. Mwambie kila eneo lako linaenda kuponyeka. Mwambie jua la haki limekuangazia. Kutoa kwa machozi ni kutoa kwa maumivu. Sema kutoa kwa maumivu. Sio kutoa kwa uchungu, kutoa kwa maumivu. Hivi ngoja nikuulize ukweli. Unafikiri Ibrahimu hakuumia wakati akienda kumtoa Isaka? Unajua kile ni kiwango cha juu sana cha kumtii Mungu, lakini maumivu alikuwa nayo. Kwamba Mungu ulisema Eliazari hata nirithi, bali mtoto atakayetoka kwenye viuno vyangu, huyu ndo ametoka, na saa hii unamtaka. Hivi Mungu limaanisha lile neno ulilonena? Sinajua kuna saa unamhoji Mungu maswali. Hivi Mungu limaanisha kile ulinena? Kwa nini sasa unanipokonya tena hii? Sadaka haijawa sadaka mpaka imekuachia maumivu. Nimekwambia nilikuwa na nyumba moja hiyo tu, Mungu akachukua. Nikawa na gari moja hiyo tu, akaniambia na hiyo lete. Tukiwa tunaanza kazi ya Mungu pale Mbauda, tukawa tumekusanya pesa na mke wangu akasema hii tutapata angalau usafiri. Unajua sio kwamba tumetoa gari moja, magari mawili pamoja na pesa ya gari tuliokuwa tumeiweka. Kazi inaanza pale, nikamwambia mke wangu, hivi kweli mke wangu tutasubutu kuweka pesa ili tukanunue gari wakati nyumba ya Bwana haina? Mke wangu akasema tuache hizo sadaka tuanze kazi. Msalimie mwenzako, mwambie lazima kiume kabla hujafurahi.
Ndio maana shetani huwa anapenda tumchagulie Mungu yale malapulapu. Maana anajua sadaka inaambatana na uthamani. Wewe tusome hapo tukamalize, nikuruhusu uende. Wangapi wanajisikia kutoa sadaka ya mbegu? Are you serious? Oh. Mimi ya kwangu nishatoa, iko hapa. Utaenda na wewe andaa ya kwako kabla sijatoka hapa. Wakati wingu hili likiwa kwenye ujumbe huu, tuitoe mbele za Bwana. Kitabu kile cha Yeremia, Daudi alisema sintamtolea Bwana kitu kisichonigharimu. Kati ya mtu aliyekuwa makini sana na sadaka alikuwa ni Daudi. Sana. Yaani alifika mahali pale kwenye kiwanja cha Arauna, malaika wa Bwana alipokuwa akipiga watu, ghafla akamwona yule malaika amesimama na upanga. Akaanguka kifudifudi mbele za Bwana. Bwana akamwambia malaika, simamisha upanga. Alafu Bwana akamwambia kanitolee sadaka. Alipomwambia kanitolee sadaka, kulikuwa kuna kiwanja jirani hapo cha mtu mmoja anaitwa Arauna. Akamfuata Arauna akamwambia nahitaji hichi kiwanja. Arauna akamwambia ubarikiwe. Unajua kumuona rais amekuja kwako anahitaji kitu. Oh. Akamwambia mfalme na uishi milele. Ninaomba chukua hichi kiwanja bure na wanyama wa sadaka ni wa kwangu nitatoa. Akasema a, sintamtolea Bwana kitu kisicho ni gharimu. Unajua kuna watu wanafikiri ngoja nikwambie, ukitaka Mungu afanye kazi na wewe, usipende sana kupokea, penda sana kuachilia. Si apokeaye anayetazamwa na Mungu, ni yule aachiliaye. Jicho la Mungu haliko kwa apokeaye, jicho la Mungu liko kwa atoaye. Daudi akamwambia, sintamtolea Bwana kisicho ni gharimu. Nahitaji kulipa gharama kwenye sadaka hii. Akanunua kile kiwanja na sadaka kwa keshi. Salimia mwenzako, mwambie mfanyie Bwana kitu ambacho kitakuwa kinaugusa moyo wako kwanza. Mwambie toa kwa uthamani. Sema kwa sauti. Ambia watu wawili watatu, mwambie toa kwa uthamani. Kupanda kwa machozi maana yake kutoa kwa uthamani. Anasema kitabu cha Yeremia, ili tukamalizia hapo. Kwa Yeremia 15, 19 na 20. Anasema kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ukirudi ndipo mimi nitakapokurejeza, upate kusimama mbele zangu. Nawe ukitoa kilicho cha thamani kati ya kilicho kibovu, utakuwa kama kinywa changu, nao watakurudia wewe, bali utawarudia wao. Nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nilishakwambia sadaka ya mbegu inamleta Mungu au inaileta mkono wa Mungu juu ya mtu. Bwana anamwambia Yeremia, waambie hawa watu hivi wanirudie, na katika kurudi kwao waambie waje na sadaka ya thamani, watoe cha thamani kati ya vilivyo vibovu katika nyumba zao. Anasema watakapotoa wao hawatawatafuta maadui zao kuwarudia, maadui watakuja kwao. Tunajua Biblia inasema njia za mtu zikimpendeza Bwana anampatanisha na maadui zake. Amen. Alafu anasema utakuwa kama kinywa changu. Anasema jambo la pili, utakuwa kama ukuta wa shaba. Na anasema maadui zako watashindana na wewe lakini hawatakushinda. Uwepo wangu uko pamoja na wewe. Lakini kitu gani kinamfanya Mungu amfanye kuwa kama ukuta wa shaba? Anamwambia toa cha thamani kwanza, ili niweze kuwa pamoja na wewe kwenye hayo unayoyaendea. Kitakachonipeleka ni kile umenitolea. Toa mbegu ili mbegu ikupe kutembea na Bwana katika mwanzo mpya unaoendea, katika hatua mpya unaoiendea. Naongea na mtu mmoja. Naongea na mtu mmoja. Na anasema kuna ushindani unaoweza kutokea lakini hawatakushinda. Katikati ya ushindani utastawi. Ushindani wa kibiashara wewe utastawi. Ushindani wa kitu chochote, katikati ya ushindani Mungu atakuwa pamoja na wewe. Huwezi pambana na ukuta wa shaba. Mpendwa, Mungu akikufanya ukuta wa shaba, malango ya kuzimu yakiinuka hayawezi kushinda. Hayawezi.
Wachawi sio kitu, Freemason sio kitu, miungu sio kitu, madhabahu za kuzimu sio kitu. Hakuna cha kusimama wakati Mungu amekuheshimisha. Sema Mungu akiniheshimisha hakuna cha kusimama. Nasema Mungu akakuheshimishe katika jina la Yesu. Bwana akuheshimishe kila mahali utakapokanyaga. Ofisini Bwana akuheshimishe. Akufanye kama Danieli, akupandishe kwa kadri wanavyokupiga vita ukapande juu yao. Bwana akakufanya kuwa nyota iwakayo inayong'aa sana. Giza lisitajwe kwako. Simama kwa miguu yako. Ora babesa. Kama unajisikia kutoa sadaka ya mbegu na hauna hapo, wewe andika kwenye kikaratasi. Na kuna wengine waliandika ile siku ya mkesha wa kuamkia mwaka mpya. Kama uliandika mbegu yako na hujatoa, usiingie mwakani na deni. Usitembee sana na mwaka huu ukiwa na deni. Uwe makini sana na kitu ambacho umeshasema kwa Mungu. Nadhiri huwa inamfanya Mungu amfurahie mtu au inamfanya Mungu amkasirikie mtu. Usitoe tu ili mradi, sikiliza moyoni mwako. Mungu, ni kitu gani nataka kuwa mwaka huu? Niipandie mbegu ya aina gani? Anasema apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Anasema na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda atampa mbegu na kuzizidisha. Mazidisho yako kwenye mbegu. Anasema tukitajirishwa katika vitu vyote, utajiri uko kwenye mbegu. Hiyo mbegu inaamua maisha yako mwaka huu. Toa kwa imani, toa kwa furaha moyoni mwako. Nimesha kuambia kanuni ya kitu kuwa sadaka. Oh my God, sheka katarabadi rosheketerebadi. Sio ile sadaka uliokuwa umekuja nayo unaigeuza kuwa mbegu. Toa sadaka ya mbegu, hizo sadaka zingine ziache kuwa sadaka za kawaida. Maana kuna watu wanatoka kufuata upepo. I say. Nilikuwa nataka kutoa shukurani. Sasa hii wacha niifanye ya mbegu. Ni shukurani tangu ulipoiweka kwenye bahasha. Haiwezi kuja kugeukia madhabahuni kwa mbegu. Ninaongea na mtu mmoja. Nasubiri wale wanaoandika. Nitakusubiri. Nitakusubiri. Wewe nikwambie, sio lazima iwe hela. Sio lazima iwe hela. Kama una hela, una mnyama, una kiwanja, una chochote, geuza hicho. Inategemea Mungu anakusemesha nini. Shida ni kwamba huwa tunaangalia hela kama ndio jawabu la mwisho kanisani au kwenye kitu chochote tunachotaka kumtumikia nacho Mungu. Pesa sio jawabu la mwisho. Mungu ametupa vitu vingi na vyote ni vya kwake. Ndio maana Yoshua anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Nyumba ina kila kitu huko ndani. Kama Mungu akinisemesha TV naweza nikampelekea. Akinisemesha hiki naweza nikampa. Mimi na nyumba yangu sina kitu cha kuweza kumzuilia Bwana. Haleluya. Unasikia kufanya nini? Tunaenda kumwabudu Bwana kwa wimbo huu. Jiache kwanza kwa Bwana. Usiandike kabla hujapata utulivu. Usiandike kabla hujapata utulivu. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu Baba, usiyeshindwa, Baba, wewe ni Mungu, Baba Yesu, usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Na kufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, makabila yote tunakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, oh Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Baba Yesu, oh usiyeshindwa, usiyeshindwa, Baba usiyeshindwa, wewe ni Mungu, wewe ni oh Baba Yesu, pokea sifa, usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu, Baba Yesu. Amen. Ora bagite shekaya kata. Inua hiyo mbegu yako mbele za Bwana. Hiyo umeandika kwenye karatasi, iinue mbele za Bwana. Iinue mbele za Bwana. Maya dalaba sede. O magadila sheda. Moyoni mwako anza kunena sasa. Nimekwambia kinachofanya kitu kiwe mbele za Bwana ni pamoja na maombi. Mwambie Bwana, hii ni mbegu yangu ya mwaka, ni mbegu yangu ya mwaka. Katika riziki zangu zote, riziki zote ni pamoja na kila eneo linalohusu uhitaji wako. Mwambie Bwana, riziki zangu zote Baba ninazipokea kwako kwa shukurani kwa njia ya mbegu hii. Ni mbegu itakayobadilisha historia ya hatua zako kiuchumi, historia ya hatua zako kihuduma, historia ya hatua zako katika elimu. Wewe uliye mwanafunzi, historia. Kama una mbegu kwa ajili ya watoto wako, toa mbegu ya elimu ya watoto. Mwambie Bwana, nataka historia ya kizazi changu iandikwe. Watakuwa kichwa, watakuwa mkia. Hata kama alikuwa anashika namba za chini sana, we muamini Mungu katika kumpandisha. Elewa, wakati ukiomba wingu la Mungu litakuja juu yako kwa ajili ya kuja kupokea hiyo sadaka. Sulemani alipoomba, utukufu wa Bwana ulikuja. Utukufu wa Mungu ulifunika nyumba ya Bwana. Yaani dalili kwamba umetoa kitu kilichomgusa Mungu, uwepo wake utakuja juu yako. Uwepo wake utakuja juu ya hiyo sadaka. Na ukija juu ya hiyo sadaka, unakuja na juu yako wewe mshika sadaka. Na huo uwepo ndio utakaokuwa neema juu yako ya kukuwezesha kupata riziki zote. Oh, nauona mkono wa Bwana ukiwa umenyoshwa, mkono wa Bwana ukiwa juu yako, juu ya mbegu hiyo njema unayompa Bwana saa hii. Oh, nauona mkono wa Bwana ukiwa juu yako, ukienda na wewe kwa ajili ya kukutendea mema. Lelelele bashata, lelelele bagadili baso, magadila segedelebedi, shamagadila robosedeledi shakayata. Mtazamaji wetu kwa njia ya mitandao, karibu na wewe kama utataka kujiunganisha katika ibada hii na una mbegu yako mbele za Bwana. Kama uko kwenye gari, wewe weka moyoni mwako kwamba nitamtolea Bwana kitu. Kama uko nyumbani, unaweza ukaandika kwenye kikaratasi na wewe ukaanza kuomba. Hiyo mbegu yako Mungu akuelekeze mahali pa kwenda kuipeleka. Ipeleke mahali ambapo Roho wa Bwana atakuelekeza. Wakati nikiomba, mtazamaji wangu kwa njia ya mtandao, YouTube pamoja na Facebook, mkono wa Bwana uko pamoja na wewe. Mkono wa Mungu uko juu yako. Malango ya mbingu yanaenda kufunguka kuachilia baraka juu yako, na malango ya kuzimu yanaenda kufungwa, kuzuiliwa yasikuharibu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, kama ulivyomsikia Sulemani na ukaruhusu nguvu zako zije juu ya sadaka, ninaomba utusikie tunapoomba. Nguvu zako zije juu ya sadaka, neema yako ije juu ya watoa sadaka, mkono wako uje juu ya watoa sadaka. Ninaomba neema juu yetu ya riziki za mwaka mzima huu. Bwana, ukitufanikisha katika mambo yote, ukifungua milango, ukiondoa ugumu na uzito wa kufanikiwa uliokuwa juu yetu, ugumu wote Januari mpaka Disemba, hakuna ugumu kwetu, hakuna ugumu mbele yetu, hakuna pingamizi. Ninatamka breakthrough, natamka breakthrough, natamka breakthrough, natamka upenyo, natamka kufunguliwa kwa milango, natamka kufunguliwa kwa njia, natamka kuinuliwa, natamka utukufu mpya, natamka neema mpya, natamka mkono wa Mungu juu yetu. Kelekabakatarabaseta, kelarakatarabaseta. Ninatamka kufungwa kwa malango ya kuzimu, malango ya kichawi nikiyachanganya yachanganyikiwe, malango ya kuzimu na miungu yote, madhabahu za vizazi, hakuna cha kusimama mbele yetu. Kwa damu ya mwana kondoo tumewashinda. Januari mpaka Disemba mpo chini ya miguu yetu, mmeshetwa upesi na mtainuka kutoka hapo kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka baraka zisizoneneka juu ya watoto wako. Oh, mwanzo mpya, mwanzo mpya na hatua mpya iliyofunikwa na neema, iliyofunikwa na wingu la utukufu, iliyofunikwa na nuru kuu. Na ikawe hivyo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na wote tuseme amen. Karibu, njoo weka mbegu yako, na Mungu wa amani awe pamoja na wewe.